Oi. Vipi mzee?
Mida basi mwanangu.
Wewe. Vipi?
Sawa.
Vipi?
Vipi?
Yaani mida
Ah, mimi sinaingia hivi kwenye harakati.
harakati gani?
Sinaenda kwenye show, si unajua tena.
Show ya nini?
Naenda kuperform.
Unaenda kuperform nini?
Ah, sasa wewe nanga usichokiki. Yaani wewe usichojua kwamba hapa mjini watu na harakati nyingi au vipi?
Wewe unaimba?
Mimi naimba.
Unaimba?
Eh.
Unaimba nini?
Mziki huu Bongo Flava, kompa nini yani mixer.
Wewe.
Eh.
Wewe unaimba je?
Unajua ili game la mziki nimekaa nimelitazama.
Eh.
Umeona bwana? Na nimegundua nafasi yangu mimi ipo.
Wapi?
Ipo kwenye game yani.
Kama
Mziki huu wa bongo. Nafasi yangu mimi ipo.
iko wapi?
Ah, yani kuna nafasi ipo mimi kabisa.
Sehemu gani? Yaani nafasi iko sehemu gani?
Ah, we nanga usio.
Wewe unaimba nini? Unachokimba wewe nini?
Mimi naimba tu Bongo Flava nini hip hop.
Hebu nipe style yoyote, nipe.
Umeona?
Nipe tu hivi vionjo.
Ka hii naenda kuwapigia nenda. Aha, Hamida, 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 Hamida.
Ona, Jose,
Umeona? Nilimwomba Mungu. Umeona?
nisikilize. Nisikilize kitu kimoja.
Eh.
Wewe nikwambie kitu. Wewe ndugu yangu, unachokifanya ni kwenda kuziba riziki za watu. Unachokifanya ni kwenda kumfanya mtu mmoja kuanguka zaidi. Huenda alipambana siku zote kuhakikisha siku kama ya leo inafika, ila unachokifanya wewe unafelisha, unakwamisha, sio vizuri.
Kivipi sasa bro?
Mimi nakwambia kitu hicho kwa sababu mimi naelewa ninachokifanya, naelewa ninachokizungumza. Ila wewe una kwa sababu ngoja nikwambie hivi, wewe uone hapo kama unaenda kuziba nafasi ya msanii mmoja mzuri ambaye itakiwa perform, unaenda kuperform wewe.
Ah, sasa vitu mipango, alafu mimi nishaongea nao.
Sio mipango hivi. Hiyo nafasi ambayo sasa hivi wewe, mimi wewe sikujui na sijai kuona wewe kama ni msanii, sijai kuona wewe kama performer. Hivi hiyo nafasi anapata mtu kama Nyagoman, wewe uone anatusua, uone anawakilisha Bembe.
Sasa si angeitwa yeye bwana. Si angeitwa yeye.
Wewe uko karibu na platform hizi ndio maana, lakini wewe kuimba ujui, kuimba wewe una hicho kipaji. Waachie watu wengine, one watu. Mfano wewe ulivyochaguliwa wewe kwamba hapo unatakiwa perform, ungesema jamani, kuna mtu anaitwa Nyagomani kutoka Bembe,
Ah, sikiliza Jobi.
yuko Kigoma huko.
Mimi alinicheki Jobiti.
Ehe.
Au vipi bwana? Kuna hawa watu wa nani sijui wanaandaa tamasha. Au vipi kwenye tamasha lao nani Lampard.
Nani? Lampard Electronics.
Ehe.
Yaani Lampard Electronics wameandaa tamasha, wewe ndio unataka uende ukaperform.
Unawajua kwanza? Unawajua?
Mimi siwajui Lampard Electronics. Sasa Tanzania hii wanaouza vifaa vya umeme vyenye quality ya hali ya juu ni nani kama sio Lampard Electronics?
Wakina nani?
Na hadi wanakopatikana jengo la Msimbazi Simba ndo wanapatikana wale, na ukifika tu Kariakoo jengo la Simba utaona bango lao kubwa limeandikwa Lampard Electronics, wanauza vifaa vyote vya umeme. Mimi siwajui.
Kweli unawajua.
Mimi sio kwamba najua kina Lampard, najua mpaka mziki mzuri. Yaani mimi najua Mario anaandikaje, najua Harmonize anaandikaje. Najua sasa hivi, unajua mimi nikiwa nazungumza hivi kwenye mziki sipendi kumuingiza Diamond kwa sababu amevuka hizi step zote. Diamond sio watu wa kuwafananisha. Najua Mbosso ana nafasi gani na Mbosso ana kitu gani. Najua Aslay Isihaka ana kitu gani na nafasi gani. Najua mpaka Juma Jux ana kitu gani na sio upande wa Singeli. Najua Elisha uwezo wake, najua Pateni uwezo wake, najua Sexy Bullet uwezo wake.
Sasa
Wewe unaimba nini?
mimi sijamalizia.
Wewe kama hapo ulichokuwa unakiimba ni kitu gani? Hapo ulichokuwa unakiimba kitu gani?
Wale wanataka mtu wa kutumbuiza baada ya tamasha lao.
Sasa Nyagomani unamjua umjui?
Sasa Nyago nini wakati fursa nimebeba mimi?
Swala sio fursa, wewe sio mwimbaji. Ili ufanikiwe, ili uione pepo, wape nafasi za kudumu wengine, wape nafasi za furaha wengine, wape nafasi za mafanikio wengine. Wewe una jema la kwenda msikitini, una jema la kwenda kanisani, basi umechaguliwa kuperform. Nenda mwambie basi hapa apite Nyagomani.
Kwa sasa ile hela nikose achukue Nyagomani. Wakati mimi kabisa nikijiangalia naweza kupita naye.
Sasa nisikilize, na inawezekana tu kwa sababu hiyo ikawa kama platform. Ela chukua, ila kuperform perform Nyago.
We nanga rafiki yangu, hasa katika mahater nilogundua we nambari moja. Yaani katika wale mahater usikute mimi naweza nikapanda pale nikapiga kibao changu watu wakaitika. Alafu hiki kibao mimi nilirekodi zamani kinoma. Producer anaitwa Samili Bai, wewe unamjua?
Wewe ndo unarekodi kibao changu. Hamida naenda kuipiga pale. Na Jobiti hawezi akanipinga mimi, yule si mwanangu. Kwa mimi nilichomwambia, sikiliza mwanangu, ile nafasi ya mwanamuziki mimi nakuja kuikava.
Hapo alitakiwa perform mwanamuziki kweli. Wewe hapana, wewe hapana. Unaenda kuziba nafasi za watu, sio vizuri. Hiyo sio nzuri.
Kwani wale wanachotaka ni si burudani?
Wewe huwezi kutoa hiyo burudani. Wewe kucheza hivi sijui zile hivi kama Nyago unaweza?
Sisi hivi tunanga si hivi. Watu na nilipa we. Afu hata hivyo wanakusanyika pale mabosi na wateja na nini, wao wanachotaka ile vibe la hapa na pale basi.
Unazingua big time. Nakwambia ukweli mwanangu, unazingua big time.
Si umenielewa? Ambayo hiyo mimi, ambayo hiyo Lampard mwenyewe kajitolea labda kurekodi ngoma 3 hivi na video.
Mimi ninachofanya sasa haya ngoma tatu na video haya, wewe una uwezo gani?
Sasa
Wewe msanii wa kuimba, uone kama unaenda kutengeneza disaster hapo? Vuta picha, msanii wa kweli ndo anapata hiyo nafasi ya kuimba. Tusiweke mikingamo kwenye ndoto za watu.
jamaa huyu.
Tusiweke kauzibe kwenye vitu vya watu. Jose, wewe sio msanii wa kuimba, watafute wenye nafasi zao pale wafanye hiyo kazi.
Aya.
Yaani pale mtu mwenye kipaji, mfano sasa hiyo fursa anaipata Fami, leo hii tunamuongelea Marioo mwingine, leo hii tunamuongelea Slay mwingine. Hivi wewe hiyo nafasi unaenda kupata wewe, kesho tunamuongelea nani? Zaidi ya story tu kusema jana tumeletewa mtu.
Sasa kwani mimi nikichukua kwa mfano ndo Lampard ameniona pale akatimiza ahadi yake, mimi nashindwa kuwatafuta watu akaniandikia ngoma mimi.
Washakuandikia afu mwisho wa siku.
Napita nayo, yani fursa nanga inabidi upite nazo. Yani unapita nazo.
Mimi sijakataa kupita na fursa, lakini lazima uangalie hizo fursa zinakujaje na hizo fursa zikoje na hizo fursa kina nani wanazisimamia na kuzipambania. Tuna watu wengi ambao tunatakiwa tuwasaidie kwenye industry hii ya mziki. Ndio maana mimi nakupa mfano mzuri, mtu kama Nyago Man. Kwa nini usingempambania Nyago Man akapita hiyo nafasi? Kwa nini?
Nyago
Haya basi, Imujeje,
imujeje.
Fami, kwa nini usingewataja hao?
Licha ya hela mimi mwenyewe bwana natamani umaarufu. Umeona bwana. Na siku hizi umaarufu unaweza ukapitia comedy, muziki. Movie. Sasa imetokea fursa kama hii. Ujue naweza nikaenda na wewe. Wewe ukawa kama unajifanya kama nani? Meneja wangu. Hem, niambia. Hatupigi hela mwanangu.
Tunapigwa. Yaani hapo sio tunapiga hela, hapo tunapigwa bakola live Mwembe Yanga, live Mwembe Yanga.
Kwa wewe unataka kabisa hii fursa nimpe mtu aende ananili.
Yaani mimi nachotamani wewe sasa hivi, wewe sio msanii wa kuimba.
Si imepitia kwangu mimi, sasa kwa nini hawajatafutwa wao?
Wewe huna kipaji chochote.
Jamani. Kwa nini hawajatafutwa wao? Nimetafutwa mimi?
Wewe umelegeshwa, yaani wewe umepewa mchongo na Jobiti, umelegeshwa, ila sio wewe msanii. Wewe sio msanii bwana. Wewe unaniambia nini bwana? Wewe sio msanii, mimi mpaka unanikwaza. Wewe uwezekani eti hapa unatoka. Hapana, mimi nimejisikia vibaya.
Sasa wao wanajisikia vibaya vipi? Haya mafanikio ya mtu. Huwezi jua mimi ndo safari yangu.
Sasa hiyo safari yako unakwamisha safari ya mtu mwingine. Bora umpe mtu mwenye safari yake perfect aondoke kuliko wewe. Wewe sio msanii wa kuimba. Kwa nini unapewa bahati hiyo na unakubali? Kwa nini usiseme mimi sio mtu wa hivi? Ukampa mwenyewe? Wewe toka lini yani unasema sasa unaenda kufanya show? Show gani unaenda kufanya wewe?
Hata hivyo watoto wanalinga. Mimi nianze tena kumtafuta Fami. Oh, twende huku twende huku. Imu. Watoto nao bwana watakuwa na mambo mengi. Watakuwa na mambo mengi. Mimi siwezi kuanza kumtafuta tena mtu. Mpaka mimi nimeulizwa na mimi nikapiga window akili yangu alivyoniambia tu bwana, hapa nahitajika msanii. Msanii wa nini wa kuperform dakika ngapi?
Mimi naamini kuna siku tu ataitwa mchoraji hapa. Mimi sitatafutwa, utaenda wewe.
Sasa unaangalia wanataka nini? Sijui umenielewa nanga? Fursa hizo zikitokea, watu labda wanataka mtu sijui wa kuruka sarakasi. Wewe unaangalia wewe unataka nini? Au wao wanataka nini? Sarakasi wewe unashindwa. Ili mradi hela isipite hivi hivi. Sasa wewe unaacha fursa hivi hivi sijui na nini. Au wanaojua.
Sasa hiyo fursa yako, mimi nakwambia fursa yako itakutokea puani, kwa sababu hapo unaenda kudhulumu maisha ya watu. Unaenda kudhulumu utajiri wa watu. Wewe huwezi jua leo huyu mtu ambaye unaenda kudhulumu nafasi yake, kesho angekuwa nani? Au kesho anakuwa nani?
Jamaa. Uje kudhulumu bora ningekuwa nimempokonya. Mimi nimepewa fursa.
Hapo zaidi ya ukatili huo unaofanya, yani huo zaidi ya ukatili unaofanya. Yaani hivi umepewa kweli, umepewa fursa, lakini fursa uliopewa haiendani na wewe. Si simple tu kusema bwana hapana, kuna 1 2 3, si basi. Shida iko wapi hapo?
Hapana bwana, mimi Msanii ngoja nitamtafuta Nyagoman. Hivyo.
Kulikuwa na shida gani hapo ukifanya hivyo?
Haiwezekani mwanangu. Sikiliza, nipe basi simu yako nikapige picha.
Ah, wewe sitaki.
Hauna hate? Kutane stejini mwanangu.